Vijana kutoka maeneo mbalimbali ya nchi walikusanyika jijini Nairobi kwa mkutano wa kitaifa wa vijana, wakitangaza msimamo wao kuhusu siasa na hata mustakabali wa taifa. Chini ya mwamvuli wa kongamano la mapinduzi, wakiongozwa na sauti za kizazi kipya, vijana hao wamesema hawatasubiri tena kuwa viongozi wa kesho, bali wanataka nafasi za kuunda sera za kuongoza sasa. Miongoni mwa matakwa yao ni haki kwa waandamanaji waliouawa na kutoweka mikononi mwa polisi, mageuzi ya kiuchumi yanayozingatia ajira, elimu nafuu na afya bora. Kwao nguvu za vijana haipo kwenye vyama vya kisiasa bali katika umoja wao.
Tunataka kufanya siasa za issue zetu kama Wakenya. So we no longer want to hear leaders going to say, "Mukinichagua, serikali ya mama mboga, serikali ya boda boda." No, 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 no. We want to have issues na ni kutekeleza katiba. Article 43 of the Kenyan Constitution iko very clear. Iko very clear that every Kenyan is entitled right to life, right to food, right to highest attainable standards of healthcare, right to education. So we are coming here to say tunataka uongozi ambao utatekeleza katiba.
We urge Kenyans to form political parties, organizations, or movements that are rooted in what we are fighting for. Real accountability, transparency, and free, independent of manipulation.
We are encouraging young people to go outside there to take your votes and come together. Let us have a youth coalition, a youth constituency that encompasses all of us as young people for us to call for an alternative, because we have the numbers, we have the will, we have the education, and we can take power.